Utakuwa unakumbuka vizuri kuhusiana na taarifa za RC wa kule Simiyu, namna ambavyo alikuwa ameweza kutangazwa kwamba amefanya ulawiti kwa moja kati ya wanafunzi wa vyuo vya kule Mwanza, na taarifa hizo zilitolewa na Dina Maningo. Huyu ni mwandishi wa habari wa kule Mwanza, na akaweza kuzitoa hizo taarifa pia ambazo zilishitua ulimwengu na zilishitua nchi ya Tanzania. Lakini pia akaweza huyu RC kutumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwenye hiyo nafasi yake na kuwa mtu wa kawaida kama mwananchi wa kawaida tu. Sasa walio wengi pia wakawa wanaendelea kujiuliza, je, serikali itachukua uamuzi gani? Jeshi la polisi litachukua uamuzi gani? Moja kati ya watu ambao walikuwa wanaiombea serikali ama polisi iweze kuchukua uamuzi basi ni wakili Peter Madeleka. Wakili Peter Madeleka alikuwa ameizungumzia serikali na polisi pia kuweza kuchukua hatua za haraka kuweza kumkamata huyu mtu. Na baada ya hapo zikapita siku kama kadhaa hivi, then polisi wakawa wametoa wajibu ama nukuu ya kwamba huyu mtu ameshakamatwa. Sasa mtu wa kwanza kuweza kuchapisha hizo habari ni pamoja na Dina Maningo. Dina Maningo yeye aliweza kuchapisha hizo habari za kuhusiana na huyo binti ambaye alikuwa amelawitiwa na huyo mkuu wa mkoa kule Simiyu. Taarifa zinaonyesha kwamba huyu mkuu wa mkoa alikuwa anafanya mambo ya ajabu kweli kweli, kwa sababu inaonyesha alikuwa anaenda hadi kwenye birthday za baadhi ya watu. Sasa basi baada ya taarifa hizi kutoka, jeshi la polisi liliweza kumkamata huyu mwandishi wa habari huyu Dina Maningo baada ya kuweza kuchapisha hizo story. Sasa baada ya kupatia zile story siku ya jana kuhusiana na wakili Peter Madeleka ambaye yeye alikuwa ameomba jeshi la polisi kuweza kumwachilia huyu mwandishi wa habari. Sasa hii leo pia amerudi kwa kuandika hivi, anasema muda wa polisi kumshikilia mtuhumiwa ni masaa 24, vinginevyo wanapaswa kumpeleka mahakamani au kumpa dhamana. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hata hivyo kesho watamwachia huru ipasavyo. Mtu mwingine akaendelea kutoa maoni yao, anasema hawakutaka awekwe wazi, mbona DC wa Ubungo kule anafuata watu kwenye nyumba za starehe na kuanika hadharani. Mwingine anasema je, watamwachia akiwa mgonjwa ila yuko hai au akiwa amefariki? Hayo ndio maswali watu wanajiuliza ndugu zao. Mwingine anasema hivi, mfano mimi nimekamatwa na nikapewa kesi ya udhurulaji, inabidi nikae ndani masaa mangapi? Mwingine anasema nimesoma mahali huku nilishaachiwa jana jioni. Mwingine anasema hasa anapelekwaje na polisi Jumapili na kesho ni sikukuu au mahakama zinafanya kazi? Mwingine anasema naomba ufafanuzi kifungu cha 67 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Mwingine anasema kumbe hata mtu akiua ni masaa 24. Asante, ninasoma hiyo sheria. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo wakili Peter Madeleka alikuwa ametoa ufafanuzi kuhusiana na namna ambavyo mfungwa anataka kuweza kukaa ndani kwa masaa mangapi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kuanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.